Kuna muonekano kama vile kuna kukua kwa utamaduni wa kitu kinaitwa single parenting. Of course tunajua kuna mazingira yanaweza akatokea ya kimaisha tu, ikatokea ukajikuta mzazi unalea peke yako, labda kuna kifo, kuna factors nyingi, lakini siku hizi tunaona kuna kiwango kikubwa sana mnatuambia pia cha watu kuachana, divorce.
Mzazi mmoja.
Ila kuna watu wengine ambao kabisa unawasikia wanazungumza, nakwambia mimi bwana natamani nipate mtoto wangu tu niendelee na maisha yangu. Sawa, hilo kundi pia lipo. Tusaidie kuelewa utofauti wa mtoto anayelelewa na wazazi wawili na mzazi mmoja.
Okay.
Tofauti yake ni nini?
Kwanza Siza, mimi ni muumini wa mambo ninayoyaamini. Namshukuru Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siamini sana mtu anayeamua kuwa single parent by choice.
Ah, kwa kuchagua manake.
Yaani naamua tu mimi, nataka mbegu tu. Sawa. Kwa sababu Najua wapo na ndio sababu naiongea.
Lakini unajua wapo.
Sawa. Kuna wale ambao hana jinsi na amejikuta kuwa yuko single parent. Kwa hiyo naomba nikwambie hivi, hawa watoto wanapolelewa sawasawa hawana tofauti Siza. Hawana tofauti. Lakini wewe mzazi unateremsha nini ndani yao?
Manake sasa kama nakuelewa vizuri Auntie Sadaka, unachomwambia Siza ni kwamba kwa sababu yako mazingira ya mzazi kuwa mmoja ambaye hakuchagua, bado mtoto atalelewa vizuri.
Hakuchagua, Atalelewa vizuri.
Sawa, na hatusemi kwamba kwa kuwa uko peke yako basi uchanganyikiwe, kwa sababu imesemwa lazima muwe wawili.
Uchanganyikiwe,
Hakuna kitu unataka kutuambia Auntie Sadaka, hakuna kitu kinachopungua kwa mtoto kukua tangu labda yupo mdogo, anamuona mama peke yake ama anamuona baba peke yake.
Sasa sikiliza. Siza, una haraka basi.
Kama unaona nje Jumapili
Una haraka bwana, kama umeazima nguo bwana.
Basi nimekoma.
Ni hivi, mtoto ambaye haoni baba na mama wako pamoja, wanakuwa so much affected.
Ndio.
Mi nimefanya kazi shule, sawa, na siku ambayo inahitaji wazazi wote wawili kuwa pale, na mtoto wako kila siku anamuona mama peke yake au baba peke yake, anawaonea wivu wale wengine. Ina issue kubwa sana kwenye self esteem, kubwa sana, na pia ina ishu kubwa sana kwenye mazungumzo ya huyo mzazi aliyeko na mtoto wake, wanaiwekaje hiyo jinsia nyingine? Umeona? Kwa sababu kuna wazazi ambao anagundua kabisa kwamba hapa hii ndiyo kete yangu, niifanye sawa sawa. Atatafuta father figure, atatafuta mother figure, mtoto ataendelea kupata hiyo test ya mtu wa aina tofauti. Lakini ile quench ya mtoto kujua mama yangu kwa nini haishi na sisi, baba yangu kwa nini haishi na sisi, ile itabaki pale na italeta madhara ndani ya mtoto kutokana na mapokeo yake.
Na ile Sadaka, mjomba hawezi kuwa baba, eh? Pamoja na kwamba mjomba ni mwanaume.
Hawezi.
Yani,
Na nikwambie kikosa moja ambalo kina mama sasa hivi wamekuwa wanafanya sana. Mtoto wanambadilisha jina, wanampa jina la baba yake,
Baba ya mwanamke.
Baba ya mwanamke. Watoto, unajua nimewahi kukutana na hiyo kesi. Sasa Bibi Sadaka, hebu niambie, mimi jina langu, unaona hili jina ni jina la babu. Kwani mimi babangu ni babu?
No.
Unajibuje?
Auntie Sadaka, mtoto anatakiwa kuondoka chumbani kwa wazazi akiwa na umri gani?
Tangu yani akishaweza tu kulala na chupa yake, mpeleke tu huko.
Miaka ya kunyonya ile miaka miwili?
Ambayo inachezea kwenye umri gani hapo?
Miaka 2. Ha, mtoto wa miaka 2. Mtoto wa miaka 2 anachungulia show.
Shuba mimi.
Wacha.
Alafu sisi tunadhani hajui.
Mnadhani hajui.
Bana. Kwa muda unaenda. Mimi nilikuwa na kitu changu hapa.
Ngoja kwanza KK. Mbona tupitisha speed? Wewe nyuma una shida gani?
Haya, okay.
Hebu irudie tena hiyo Auntie Sadaka.
Mtoto wa miaka 2. Anasikia kubumia, anaona watu wanapiga show.
Wacha.
Na yeye akilala utamwona anafanya.
Kwa hiyo anatakiwa kuwa ashaondolewa haraka sana hapo.
Au kama mnamlaza nje, mnamlaza mahali pengine, mkimaliza shughuli zenu warudi sawa.
Master bedroom.
Sasa Siza, hiyo ninayokuambia vyumba 6 hiyo baba. Bahati nzuri unakuta wazazi wanaweza kuta wanachukua na chumba kingine, madogo mnalala huko. Wengine wanaweka shuka kati.
Umaskini ndio Ile kuna ya shuka.
Umaskini nimekwambia, umaskini mtihani mbaya.
Au kuna nyingine, kuna nyingine inabidi baba arudi kazini mchana.
Ili atafute mtoto mwingine.
Huwa unaiona ile joke maarufu na nadhani wanaitumia sana wanaume. Li kitabu likubwa, alafu How to Understand a Woman, alafu lote hamna kitu, halijaandikwa, liko plain. Wewe ukiiona ile joke, what goes through your mind? Nini huwa kinakatiza hapo kichwani mwako?
Ile inanipa just one big conclusion kwamba wanaume wanadhani wanajua wanawake, lakini hawatujui.
Kwa nini hatuwajui?
Kwa nini hatuwajui?
Kwa nini hatuwajui?
Hamtujui kwa sababu hamfanyi, yani it doesn't trouble you kujua exactly ni nini
We want, tunataka, lakini sasa tufanyeje? Unajua unaniambia soma hisia zangu.
Siza hapo, ingia kushoto, ingia kushoto hapo.
Wewe hisia zinaonekana. Wewe Siza,
Ingia kushoto.
Kuna barua hapo mbele.
zishike hisia. Siza, hisia ushawahi kuzishika?
Eh?
Ushawahi kuzishika hisia? Usione hivi kwa sababu tunajaribu kutafuta kona. Ni hapa. Okay.
Siza.
Unataka ni
Auntie Sadaka, kwa nini hatuwajui?
Kwa nini hatuwajui?
Ni kwa sababu ni kwa sababu
Of course
Ni viumbe wa ajabu sana.
Ni kwa sababu nyie kile ambacho mnakibeba as masculine, eh? Sawa, wanaume wenu ndio unao determine unapenda namna gani, sawa, bila ya kutaka kuingia kwenye details za huyu mwanamke kupendwa ni nini, sawa. Mnafanya assumptions
Basi fungua kurasa zako nikusome.
Sasa wako wanawake ambao wana nguvu ya kufungua kurasa, lakini bahati mbaya kwa tamaduni zetu haturuhusu, hatulelewi kufungua.
Sasa bila kufungua mimi nitakujuaje?
Ndio hapo ndio sababu when we talk to them, tunawapa nguvu ya kufungua hizo kurasa
ambayo inakuwa ishachelewa kwa sababu
It's late already, kwa sababu na wewe pia ulipoanza naye hukuangalia hivyo vitu, hakukuonyesha na hauvijui na hukuvifanyia kazi. Tayari huyu mwanamke ameshajeruhiwa, kwa sababu siku zote mnapoanza mwanamke atafanya exactly anachotaka kwako, lakini miaka inavyoendelea Hapretend, anafanya, anajaribu na yeye kuingia na kukute wewe, lakini siku zinavyokwenda wewe sasa ambavyo huwezi kumsoma na yeye hawezi kukwambia usome wapi, mnapoteza planes.
Maanake ana pretend, anaongopa. Mbona sisi tunawafanya mtusome?
Eh?
Mbona sisi tunaweza mnatujua? Mnatujua, kwa nini hamtaki mjulikane?
Masudi, hatutaki kwamba hatusijulikane, lakini you're not ready.
Naam. Ndio maana nimekuweka ndani, siko ready maana yake nini?
Aha. Umeniweka ndani and you just
Unajua nimekutana na wangapi mpaka leo umekaa ndani? Na usijaweka ndani, nimekuweka wewe ndani.
Nakwambia hivi, haijalishi hapo au wasichana walipo hapo.
Okay.
Haijalishi wewe unalipeleka kwa namna gani, sawa Masudi? Ni hivi, Very simple.
Ngoja nageuza kule.
Mimi ninachotaka ni wewe unijue mimi kwa mimi, usiniweke mimi sawa na wanawake wengine.
Fungua huo mlango nikuone.
Ah, ah.
Sasa unataka nikujue ukiwa ndani ya yai, mimi nitakujuaje?
Huu mlango Kwa kazi ya kwako wewe uliopewa ya kunipenda mimi, wewe ndio unayetakiwa kufungua hii milango, Masudi.
Kwanza unajua kwamba nyie hamtakiwi si kuhangaika sana. Nyie mnatakiwa mtuheshimu.
Hapana, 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 hapana. Ni hivi, nyie hamko tayari.
Kwa hiyo sisi tumepewa mtihani.
Nyie ndio sababu na mmeambiwa kabisa kuishi na mwanamke ni mtihani. Nyie mnadhani kwamba sisi hatuna akili. Tuna akili, tuna akili.
Aunt Sadaka, yani naona umenichokoza kwenye swali langu lililokuwa linafuata.
Eh?
Sawa.
Ngoja nimalizie sasa.
Haya, malizia, malizia kwanza.
Tuna akili na tunajua exactly tunachofanya, lakini nyie wajibu wenu mkubwa wa kufungua milango ya kutujua sisi wanaume, you don't have that time.
Mimi nawaonea huruma. Unajua kwa sababu gani nawaonea huruma? Zamani dunia ilivyokuwa kidogo imepoa, ilikuwa afadhali wanaume wana muda, sawa, na vile mwanamke alikuwa yuko nyumbani, kwa hiyo mwanaume alikuwa anapata muda. Lakini dunia hii ya leo ambayo inakwenda spidi, mambo yanakuwa magumu na nyinyi mnatoka, mimi nawaonea huruma sana huko tunakokwenda.
Yaani huko tunakokwenda ni kugumu, na ndio sababu pia kwa nini nakwambia Masudi kutakuwa kugumu sana, kwa sababu pia wanawake sasa hivi hawasubiri mfungue milango.
Kutakuwa kugumu zaidi.
Ile milango ambayo nyie mnashindwa kuifungua kila siku, wanawake wameshaamua kama huwezi kufungua milango, twende kibubububu.
Hivi ndio maana wanawake wanawafungulia milango wanawake wenzao nini?
Eh? Kivipi yani?
Tusiende huko.
Tusiende huko.
Tusiende huko.
Kwa sababu mwanamke anahisi mwanamke mwingine mwenzie ndo anamjua zaidi.
Yani kwa sababu
Ingawa huko sio sawa, kwa sababu kuna wanaume pia nao wana ujinga huo nao ina maana tu yake
wana ujinga huo, tusiende huko, kipindi kisije kikafungiwa hivi. Msinipeleke huko, Sadaka akasema sitaki.
Nimeona mara nyingi unazungumza na watu aina zote, jinsia zote, lakini kuna wakati unawatia sana moyo wanawake, kwa sababu tukiamini mwanamke ndio hivi ni mhanga au mwathirika, sijui neno sahihi ni lipi,
Mimi siamini kama mwanamke ni mhanga.
Lakini kuna wakati nahisi kama ninyi watu ambao mnakaa na wanawake kama mnawajaza, samahani kwa hili neno,
Tunawajaza.
Mnawajaza ujinga.
Ah, okay. Nakubali kabisa.
Ehe, mnawajaza ujinga kwa sababu gani? Kwa sababu mnapoongea nao mnawaaminisha kama wao wanaonewa tu. Ngoja basi, ngoja nimalize. Ndio maana nimesema kundi lenu. Kuna wakati mnawajaza ujinga wanawake mnapokuwa kwenye SMS. Sasa sisi sio tunaona kwenye mitandao ya akikufanya hivi, yani wewe sijui yatapita tu, yatakwisha tu, sijui nini nini, lakini ukweli ni kwamba sijazisikiliza zote kwa sababu sijui unawaambia nini wakati wote au sijawasikiliza wote, lakini natamani pia wanawake wawe wanaambiwa kwamba kuna wakati wao wanakosea. Yani matatizo ambayo binadamu yanamfikia mara nyingi, sehemu kubwa sana wataalamu wanasema yanasababishwa na yeye mwenyewe. Siza, action reaction, si ndio? Reaction ni matokeo, yani hivi hivi kwa action ni kitendo, reaction ni nini?
Jinsi unavyoitikia kwa mihemko.
Reaction ni maanake Unavyoitikia kwenye kile kitendo.
Si ndio?
Eh.
Kwa hiyo mara nyingi ni kwamba wewe unapofanyiwa kitu unahisi chanzo chake ni kile kitu ulichofanyiwa, kumbe wewe chanzo chake ni kitu ambacho wewe ulikifanya.
Mbona watu KP, mbona watu wengi huwa wanasema kwamba kwa mfano kwenye dhana ya mahusiano watu wengi wanasema kwa sehemu kubwa wanatulaumu wanaume kwa kusema kwamba wanawake wanayoyafanya hata tukiona wamekosea ni matokeo ya sisi makosa yetu wanaume.
Na hiyo inakwenda kote kote. Basi Sasa sisi pia Sasa kwa taarifa yako pale kwenye action zetu ile ni reaction ya action zao.
Yani wao manake wana react kutokana na actions zetu.
Sasa ngoja nikujibu kitu.
Kwa hiyo mjadala uko hapo.
Ngoja nikwambie kitu, Masudi, sawa.
Action, nani anaanza na action, reaction ya nani?
Nataka twende kwenye very basic level.
Twende.
Sawa.
Twende.
Masudi, mkeo alikutongoza?
Ngoja nikumbuke kwa sababu nilikuwa kama niko bwii kidogo. Ehe, haya, nilimtongoza.
Wewe ulimtongoza.
Nilimfuata. Yaani kiasili mwanamume anamfuata mwanamke.
Mwanamume anamfuata mwanamke.
Sawa.
Na mwanamume ndiye anayechechemua mapenzi kwa kuanza. Sawa. Na mwanamke anavutiwa na vile unavyofanya mpaka akakubali kuwa na wewe.
Sawa.
Sawa. Hiyo siku ikiwa hivyo, mwanamke ataendelea kufanya kulingana na vile wewe unavyofanya. Sawa. Hiyo ndio rule ya dunia. Sawa. Sasa bahati mbaya ukishaingia, ukishampata, wewe unataka mwanamke ndio achechemue mapenzi. Hiyo nguvu sio yake.
Ah, ngoja ngoja ngoja.
Hiyo equation, Masudi.
Fafanua. Nataka mwanamke achechemue mapenzi, hebu iweke kwenye lugha rahisi.
Yani ukisha Wewe umemtongoza.
Mimi nimemtongoza. Mimi nimemtaka.
Wewe umemtaka.
Tuanze maisha.
Mwanze maisha.
Nimemchukua. Baada ya kumchukua yuko ndani, mimi napambana, maisha yanaendelea.
Ah, natamani sana hilo neno la mnapambana. Masudi, ndiyo pambana baba, kwa sababu mi nataka kula tena, nataka kuvaa baya ya 500,000.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Lakini kuna part yako ya kuendelea kunifanya mimi ni feel loved.
Kufanya ufeel loved ni nini? Nikubebe mgongoni?
Hapo sasa ndipo pale Hapo sasa ndipo tunapokuja.
Wewe hapa mdogo wangu nyamaza.
Ni lazima tukubaliane. Wewe unaponiambia, mimi ninapokuambia nataka kupendwa, definition yangu ni ipi? Na wewe mimi ni kuheshimu na namna yako ya kunipenda mimi ni ipi? Umenielewa Masudi? Wewe unaassume unavyovifanya Ndio unanipenda, lakini mimi tafsiri yangu kupendwa sio hiyo.
Ndio nakupenda. Na wewe una assume nini? Tafsiri yako ya kupendwa wewe ni ipi? Na uliniambia lini?
Na ndio hiyo sasa inatakiwa wewe usifanye assumption ya tafsiri yangu mimi kupendwa, unatakiwa ujue.